Ili afanye nini? Pate kumiliki, pate kutawala na mambo mengine ukiyasoma hapo mnayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii nini kinatesa? Na kwa nini tunajifunza habari kwamba tusitazame kwa vile vinavyoonekana mwilini, bali tutazame kwa vile visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wazo la Mungu wakati wanapanga mkakati, maanake kumbe mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa. Sasa leo hii nini kilitokea? Some Ezekieli sura ile, tukisoma ile Ezekieli sura ya 28 na ule mstari wa 12 hadi wa 17. Lakini pia unaweza kusoma Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa 12 hadi 15. Ezekieli sura ile ya 28 mstari wa 12 hadi 17 na ile Isaya 14 12 hadi 15. Naomba usome ili tuweze kuendelea.
Ezekiel 28:12 mpaka 17.
Amen.
Neno la Bwana linasema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Mwanadamu. Ehe.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ehe.
Kila jiwe la thamani lililokuwa kifuniko chako, hakiki na yakuti manjano na almasi, zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi bahalamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Tunaiona roho ya shetani ambayo wakati ule iliweza kukanyaga mahali popote kwa kumsifu Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini nini kilipandwa ndani yake? Alipoona kiburi akaona kule mbinguni hakufai tena. Maana yake akatengeneza nini? Aliposhuka baada ya kuasi, alipokuja anamtazamisha Eva habari hizo ambazo alizitazama kwa macho ya damu na nyama, akasema ni mtu wa kutamanika kwa kufanya nini? Kwa kuliwa. Akapanda kiburi ndani ya Kristo. Alipopanda kiburi ndani ya kanisa, kila mmoja akaona ana uwezo wa kufanya chochote. Amesahau ya kwamba Mungu anahitaji maombolezo. Anahitaji watu ambao watakuwa wamelibeba lile tunda la Roho ndani yao. Na hiyo tunda la Roho likisha kuingia ndani yake, litamfanya aelewe madhara ya kiburi kikoje. Na hicho kiburi kilichopandwa ndani ya kanisa, na ndio maana leo ukizunguka mahali popote pale, uende Ulaya, uende Afrika, au uende si Amerika, au uende wapi, unakuta kanisa sasa hivi linadili na sifa, linadili na kuimba, linadili na kufanya. Hatuzungumzii kwamba kusifu ni kubaya, ila nini tunazungumza? Neno likapewa muda mchache sana. Watu wanamhesabia mchungaji dakika 15 au amemaliza. Maana yake muda mwingi, masaa 6 waliokuwa wakiendelea, unaondoa dakika 15 au 45 waliojitahidi, amejifunza nini? Neno. Maana yake nini? Ikasababisha mapungufu ndani ya kanisa. Hata leo tunaona lilipo kwamba halina uwezo wa kuchomoka kwa kuwa lilikosa chakula kile ambacho Bwana alikusudia, kwa sababu ya yule aliyekuwa amebeba kiburi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuimba sifa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ndani yake aliweza kutoa sauti zaidi ya 12, kwa sababu ndani yake vinanda vilitokea, ndani mwake kodiani zilitokea. Sasa ameshuka baada ya kujiinua, anataka kufanana na nani? Na Mungu. Kwa nini hata leo unamwona mwanadamu ameumbiwa, ameitwa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu.
Na shetani ndani mwa mtu ambaye aliamua kuuza utu wake ndani yake, akabakia ndani mwake hana ile neno ambalo tunalihitaji, ambayo Yesu Kristo anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Likaondolewa ndani yetu, bali kila mmoja akajiona ya kwamba anaweza, badala ya Mungu kuwa anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho unachokiona leo, na kiburi ndicho ambacho hata leo kimeendelea kutesa kanisa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kiburi kikazaa matawi ya kila aina. Kiburi hicho hicho kikazaa manung'uniko. Kiburi hicho hicho kikazaa kujihesabia haki. Kiburi hicho hicho kikazaa mahangaiko. Kiburi hicho hicho kikazaa haraka, kisha kikazaa pupa. Leo hii watumishi akiitwa hana muda wa kuketi amsikilize Mungu anamwelekeza afanye nini. Yeye kwa kuwa amesikia nenda akafanya huduma, basi anaenda kufanya huduma ya namna gani hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haelewi. Na ndio maana leo ukishaanzisha huduma, wengi unakuta huduma zinaanzishwa lakini bado zinakufa. Unajiuliza, huduma ya Kristo inawezaje kufa kama mpango wake bado hujafika? Kwa sababu sisi wa Tanzania nchi yetu yenye amani, tunahubiri usiku na mchana. Hata usiku ukitaka kushuhudia unashuhudia tu, hata ukitaka mchana utembee usiku na mchana usipumzike, unashuhudia tu. Lakini kwa nini kila wanaposimamisha kibanda wakikiita kanisa, kesho unakuta kimehama? Kwa sababu hawana mahali pa kurudi na kumuuliza Mungu, siku ile uliniambia uliniita, ukaniambia niende Moshi, niende nikishafika pale na dumu mahali fulani nifanye huduma yako kwa 1, 2, 3. Leo mbona umeniacha? Utamuulizaje kwamba uliniacha wakati wewe ulifanya haraka? Lakini yote hayo ni matokeo ya nini? Ya kiburi. Hayo yote ni matokeo ya nini? Ya kiburi. Maana yake tunaenda kwa pupa tukizani ya kwamba ndio njia sahihi ya kumtafuta Mungu, tukifikiri ya kwamba Mungu anapatikana kwa akili za ugali, anapatikana kwa akili hizi ambazo zina ukomo, lakini Mungu huyu analihitaji kanisa linaloweza kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie, kwa sababu kiburi kinakwenda kung'olewa. Sasa je, anayekatalia itakuwaje? Mimi na wewe, kila neno linapokuja unagundua makosa mengi, unagundua makosa mengi, unataka kufanya matengenezo. Sasa je, utatengeneza kabla ya Bwana hajarudi akukute uko safi? Mimi na wewe, kila mmoja hilo analojibu mwenyewe na anaweza akafanya maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake shetani alipokwisha kupanda kiburi, akatengeneza vitu ambavyo akaweka tabia nyingi sana ndani ya kanisa ambazo hizo zimetokana na kiburi cha shetani. Baada ya kuona alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya moto, baada ya kuona alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya kila kilichokuwa cha thamani huko juu mbinguni, kwa sababu aliyaona matukufu ya Mungu, kiburi kikamwinua, akasema hivi kwamba nitapanda juu sana ili apate kumnyang'anya Mungu utukufu aliyemuumba. Na hata leo kanisa na sisi tunafikiri twaweza kumnyang'anya Mungu utukufu. Haiwezekani, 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 kwa sababu kile Mungu alikikusudia na ameanza kukisumbukia toka miaka mingi, ameanza kukisumbukia tangu mwanzo. Baada ya kuanguka, anataka turejee mahali pa kumiliki na kutawala. Lakini tunawezaje kumiliki? Ni lazima ufike mahali pa kuwa ya kwamba uelewe karama za Mungu ambazo alikwenda kuziteka na akazirejesha kwako za kuwakamilisha watakatifu. Uelewe ya kwamba wewe ni mali ya Kristo na hao unaoongoza ni mali ya Kristo. Maana yake unatakiwa ukae chini, ujifunze, upokee maelekezo kutoka kwake, ili ninyi nyote pamoja na mimi tuelekee wapi?
Kwa yule aliyetuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo tunavyohitaji tufike mahali tuelewe kama kanisa, kwa majira tulionayo, nafasi tulionayo, na kusihi tu Mungu akusaidie, kwa sababu kila mmoja hapa alipo, kiburi baada ya kuingia kikatengeneza chuki ndani ya kanisa, kikatengeneza mapambano ndani ya kanisa, kwamba mtu anafikiri anaweza kupambana mwenyewe akamtafuta nani? Mungu. Huwezi. Maana anasema yeye aliyewaita, nafikiri nilikutajia hicho kitabu usome ili kikusaidie. Aliyewaita wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa kama wewe umepewa mzigo kwa ajili ya kupeleka kukamilisha kitu fulani ambacho wewe ni mtumwa, alafu wewe unajimilikisha, maanake nani anayewaangamiza hao watu? Maanake ni wewe na mimi ambao tumekaa chini, hatukusubiri tupate kupata maelekezo ya nini cha kufanya, na sasa tunauharibu ule msingi wa kanisa. Alafu hata hao walio chini ambao nimesema kanisa lina mambo matatu, hata hao waumini kwa kuwa hawaelewi, walitarajia waje wapate maelekezo kutoka kwako wewe uliyeitwa kama kiongozi, wanakuta na wewe unawapeleka shimoni pasipo wao kuelewa, wanajikuta wamefanya nini? Wameangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo upate ufahamu wako uelewe. Kanisa ni mali ya nani? Waumini ni mali ya nani? Na sote turudi kwenye huo msingi wa uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukisha kufikia hapo kwenye uumbaji wake, ile zile roho na yale matawi ambayo shetani aliyapanda ndani ya mtu, akauweka kiburi, akauondoa utu wa mtu ndani yake, akapanda magugu ambayo ndani mwake sasa yanamchelewesha, amejaza leo hii ukatili. Ndio maana leo hii kanisa, wachungaji hatuna huruma na watu. Kwa kuwa nini? Tumekosa maombezi. Imefika mahali tumekuwa watu ambao ubahili umezidi, kwamba hata Mungu amekujalia neema ya kukupa chochote, huwezi kumtolea huyo Mungu. Lakini yote hii viongozi kwenye ile ngazi ya pili ndio inayoondoa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa wao wanahitaji wamuone Mungu kupitia mimi na wewe. Maana yake nini? Kwamba tufike mahali kila mmoja apate uelewa ya kwamba thamani tuliyobeba hiyo imebeba kwa kiwango chake Mungu, na huyo Mungu akautengeneza uumbaji wake, akautengeneza msingi ambao huwezi kuweka tofali la inchi 5 kwenye tofali la inchi 1. Maana yake nini kinatokea? Tangu msingi ukiwa mbovu, nini kinatokea? Tangu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali ambapo watu wamekuwa wepesi wa hasira, lakini hayo yote ni mazao ya nini? Ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo tunazungumza habari ya kiburi tu, hicho ndicho mstari. Lakini hivi vyote ninavyokutajia vimetokana na hiyo roho ya kiburi. Maana shetani alionyesha dharau ya kwamba yeye ana kiburi, akafika mahali alivyoona kwamba ana uwezo wa kutembea juu ya moto. Hata leo hii hata sisi anataka tufanye hivyo, na alikwisha kutufanya hivyo. Na ndio maana leo hii unakuta kanisa limefika mahali halina uelewa sahihi wa nini Mungu anataka, na hakuna mtu anayekubali kulipa gharama ya kurudi kwenye uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe, ambao ndio msingi wa kanisa. Maana yake nini? Kila mmoja anapofikia mahali aweze kukaa chini, aweze kuelewa kwamba Mungu baada ya kuleta haya, alipoamua kuleta habari ya kujenga hiyo misingi yake, alipoamua kumtafuta mtu akamwita ili awe mtumishi, akaamua kuwafanya watu waweze kumwamini, maana alileta ukombozi. Ule ukombozi umebeba gharama kubwa, ile gharama iliyolipwa pale msalabani ambayo kila mmoja anapaswa kujitafakari, imebeba kiwango kipi, na ndipo niweze kumwabudu huyu Mungu. Imebeba kiwango kipi ili niweze kumsifu huyu Cha shetani baada ya kuona kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana, kwa kuwa alipewa nafasi ya kuweza kuimba mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Hata mimi na wewe leo hii tumepewa nafasi ya kukusanyika kwenye hema ya Mungu. Tusifikiri kukanyaga mahali hapa yaweza kuwa ni jambo rahisi. Nataka nikwambie hivi, lazima tufike mahali kila mmoja kiburi kitoke ndani. Na kiburi ndiyo mzizi na shina ambalo limezaa mambo mengi. Hata leo mtu anaweza kazini akajiona ni wa kawaida tu, kwa kuwa mchungaji hajamuona, kwa kuwa mwinjilisti hajamuona, kwa kuwa mzee wa kanisa hajamuona, kwa kuwa shemasi hajamuona, anaona kwake ni sahihi. Yote hiyo ni nini? Kiburi cha uzima. Kiburi hicho kimeendelea kutengeneza mambo mengi. Hata uzembe tunaoona ndani ya kanisa unatokana na kiburi, kwamba ni nani anayeniagiza mimi nifanye hivi. Lakini hiyo imesababisha, imefika mahali watu tumekuwa wadanganyifu. Hata leo shangaa Kristo weza kukopa, hawezi kulipa, na hasikii hukumu ndani yake. Yote hiyo ni nini? Kiburi cha uzima. Inafikia mahali uchafu unaoendelea ndani ya kanisa ni kwa sababu watu kiburi kiliumbika ndani yao. Imefika mahali hata utovu wa nidhamu ndani ya kanisa, hakuna mtu anayeweza kutii, hakuna mtu anayeweza kunyenyekea, hakuna mtu anayeweza kukaa mahali akapumzika akasema acha nimsubiri Bwana anene nami. Hayupo, kwa sababu ya kiburi cha uzima. Maana yake nini? Uumbaji wa Mungu ulivyoharibiwa, baada ya kuharibiwa na adui na huyo shetani ambaye kule mbinguni alipoona amefanya kila kitu akaweza kuona, wivu wake ukamjaa, akaona kwamba yeye ni sawa na Mungu, kwa sababu Mungu alimwagiza kufanya mambo mengi, mambo mengi. Na hata mimi na wewe leo tumekuwa na kiburi, kwa sababu Mungu anakutumia kutoa mapepo, kwa sababu Mungu anakutumia kuponya wenye kansa, kwa sababu Mungu anakutumia kuponya watu ambao wana shida mbalimbali. Lakini hizo shida zao zinaishia kuponywa hapa duniani, lakini kuurithi uzima milele wanakuwa na wao ni vipofu, kwa sababu ya mimi na wewe ambaye tumeitwa kama watumishi ili kuwakamilisha watakatifu. Tumebeba ile roho ya kiburi ya shetani, ya kujihesabia haki, ya kujiona mimi ni sawa na Mungu, ya kujiona mimi ni Mungu, ya kujiona bila mimi watu hawawezi kupokea uzima, ya kujiona bila mimi watu hawawezi kuona ufalme wa Mungu, ya kujiona bila mimi, kila mmoja mimi, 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 mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ni kiburi cha uzima. Yapo matawi mengi aliyazaa kupitia ile roho ya kiburi. Kiburi ndicho ambacho kinafika mahali watu hawatafuti wito wa Mungu sawasawa na vile Mungu alivyotuitia. Wanaketi na kuanzisha huduma, halafu wakiwa wanafikiri Mungu atawakuta wakiwa njiani. Na wengine walianza vizuri, si kwamba wote walianza vibaya, wengine walianza vizuri, lakini baada ya kufika mahali Mungu akaanza kumponya kiwete kutumia yeye. Alipofika mahali alipomwona yule aliyekuwa na kisukari amepona kupitia yeye, akasema mimi ndio mimi kila kitu. Mabega yakapanda, akajiona naye ni bonge kuliko mchungaji wangu Esther pale, akajiona yeye ni bonge kufikia mahali fulani. Huo ubonge, nataka nikwambie, ubonge unaozungumzwa wa kujiona wewe unaweza kuliko Mungu, kama shetani alivyosema, nitapanda hadi kule juu alikosema aliko Mungu, mimi nikapindue nikae pale. Na hata leo kanisa linaendelea kuyapindua matukufu ya Mungu kwa kukosa tunda la Roho, kwa kukosa uvumilivu, kwa kukosa upendo, kwa kukosa habari za wema wake Mungu ndani mwako. Nataka nikwambie, hata mtumishi alikuwa akizungumza asubuhi kwamba unajua upendo hatuombi. Na ni kweli upendo hatuombi, kwa sababu akisha kuingia ndani yako, akisha kukaa yeye aliye upendo, Kwenye sehemu zile kama tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, upendo hauwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Upendo hauonekani kamwe. Ukitaka umuone mtu ana upendo, wewe usisubiri huo upendo ambao anajificha. Acha itokee siku moja kuna kajambo fulani kametokea, utaona ndani yake kunazaliwa joka kubwa ambalo ndani mwake halina uwezo wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la Roho lina sehemu kuu tatu ambazo pia nazo ni baraka tu. Nazo ni nini? Ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuchagua. Hakuna mtu alienda akamtafuta Mungu akasema Mungu mtoe Yesu ili aje huku. Ni yeye Mungu aliyesema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Huyo ndiye alipoona uumbaji wake umeharibika, umeharibiwa na adui, sasa anaendelea kulitesa kanisa, anaendelea kuua, anaendelea kudhoofisha, akasema nifanye njia nyingine tena. Anza kulipa gharama, anza kulipa gharama. Akatembea na kina Nuhu, akatembea na kina Ibrahimu, akatembea na manabii na wengine wengi mpaka kufikia mimi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuja akawatuma mitume, na mimi na wewe leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake furaha ya mtu, wewe usitazame hiyo anayekuchekea kwenye macho, kwa sababu furaha inayoonekana ndani ya Mungu, hata kama mtu atakuchoma na kidole, utasema Mungu ninakushukuru, samehe kwa sababu alijua alitendalo. Na hiyo roho unaiona wapi? Tunamwona Stefano wakati anapigwa mawe kwa ajili ya injili ya Yesu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, anatoa neno lile lile sawa sawa na Yesu alilolizungumza akimwambia baba yake kwamba wasamehe, maana hao walijua litendalo. Lakini mimi na wewe leo hatuna uwezo wa kusema wasamehe, maana walijua